Hujui kwa nini Tanzania?
Najua.
Sasa kama unajua, kwa nini umekuja huku? Wana pesa za Burundi pia. Hatuwachukulii fedha zao, lakini tunawaonyesha kwamba haya ni raia ya Burundi,
wana pesa zao za Burundi. Zinahitaji fedha hizi.
Hili. Wana marundi, wana faranga. Hizi ni fedha zao. Wamekuja kutoka Burundi, wanaishi kiburundi Burundi hapa ndani ya eneo letu.
Watanzania, sijui kama mnaona hiyo Tanzania yenu ni pepo ama ni mbinguni au ni nini. Tafadhali, kama Wakenya wamewashinda, acha kuja kutupa kisirani yenu kwetu wa Burundi, sawa? Ng'ang'aneni na vita yenu na Wakenya, achana na Warundi, sawa? Juzi juzi nimeona hiyo video ya Dr. Rashid venye ameenda kufukuza Warundi kutoka huko kwa mashamba zenu huko. Sasa niwaulize, unaona kama Mrundi ni mjinga mpaka akuje ajenge nyumba kwa msitu huko Tanzania bila Mtanzania yeyote mwenye amemuelekeza, mwenye amempeleka huko? Na alafu pia niulize, kwa hao wenye mlishika, kuna mwenye mlipata na ako na bunduki? Kuna mwenye mlipata ako na grenade? Kuna mwenye mlipata ako na risasi? Kuna mwenye mlipata ako na kifaa chochote, silaha yoyote? Hakuna. Na alafu cha kushangaza, wengi wao bado wako na pesa ya Burundi. Kumaanisha hata ni wageni, hawana hata miaka mingi hapo, wamekuja tu kutafuta maisha. Alafu unakuja unasema ati unawapeleka jela. Unawapeleka jela kufanya nini? Na wako kwa msitu, hata hawako mjini, hawako wapi. Wanakusumbua na nini? Ati waingie kwa njia halali. Njia halali gani? Mimi nilipitia Manyovu. Hebu niulize, shida gani wa Burundi wanapitia wakiingia Tanzania kwa njia halali? Usione Mrundi anaingia Tanzania kwa hizo njia zisizo stahili ati hana sababu. Ako na sababu. Nyinyi wa Tanzania mko na tabia mbaya sana. Heri wa Kenya. Na msikuje kusema eti nasifia wa Kenya ati hii nini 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 wamenipea nini. Hakuna kitu wamenipea. Lakini nyinyi wa Tanzania mko na tabia mbaya. Imagine nilipita kwa border na niko na kitambulisho, lakini na nilikuwa na bag iko na nguo na lapi ndani, laptop. But ile pahali ya kutestiwa hiyo maneno ya yellow fever, wamenicharge 10K. 10K. Nimejaribu kujitetea, ng'ang'ana, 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 wamekataa. Unaona? Na hapo kwetu nimegongewa muhuri kwa 5,000 peke yake. Nimegongewa muhuri kwa 5,000. Hiyo stamp. Lakini kuingia Tanzania, pale Manyovu, siogopi kupataja. Na Tanzania wamekataa mpaka 10,000. Yellow fever peke yake. Alafu kwenda tena kwa muhuri, kwenda kupiga nani fingerprint, 10,000 bado. Alafu bado hapo sijaenda kusachiwa, pale ya kusachiwa. Hii mahali ya checking. 10,000 bado ikaenda. Hizo ni shilingi ngapi? 30,000. Na ukienda kuhesabu kwa pesa ya Burundi ni kama 70,000 ama 8K. Sasa Mrundi gani anaweza kubali kulipa hiyo pesa kwa mambo ya ujinga kama hiyo? Hiyo si sheria. Nikupee 70,000 ati ni sheria? Sheria gani hiyo inasema hivyo? Muhuri gani inasema unipee kwa 10K? Yellow fever gani ya kunipima uniambie ni 10, unakuja tu unanipima temperature alafu unaniambia nikupee 10K. Unakuja unanisearch bag, unapata laptop unaniambia ati maybe hii laptop ni ya wizi. Waliniuliza, "Unajua password?" Eh, weka password. Nikaweka password. "Tutajuaje si yenye umeiba?" Nikasema, "Sasa mnataka mconfirm na nini?" Wakasema, "Angalia vitu vyenye viko ndani kama si vyangu." Wakaangalia ndani kuna mavideo, kuna maproject, nini. Wakapata mavideo zangu nini. Wakasema, na bado nilikuwa na rasta. Wakasema, "Na mbona uko na rasta hivi, wewe unaweza kuwa mkora hivi nini nini." Nikasema mimi si mkora, mimi ni msanii. "Sasa wewe ni msanii, eh, tuonyeshe nyimbo zako zenye umeshatengeneza." Nikachukua simu moja ya polisi moja hapo hapo kwa border. Ndio tukaingia kwa YouTube, tukasearch, nikaonyesha nyimbo moja. Nyimbo inaitwa Utaniua, nikaweka hiyo video. Ndio wakasema, "Okay, sawa, leta hiyo 10K ndio upite. Kama sio hivyo rudi kwenu." Na mimi sasa juu bodaboda alikuwa amepaki hapo nje, nikaona like namchelewesha nini nini. Nikalipa hizo pesa nikaenda juu hadi nilikuwa nataka kuja Kenya. Bana, nikikumbuka kwamba nilikuwa nakuja Kenya, nikasema, ah, ningekuwa nakuja hapa hapa Tanzania, hii Hii safari ningeahirisha, lakini juu naenda Kenya, hii wacha nilipe niendelee na safari yangu. Kuna Mrundi hata kama awe mjinga aje, akuwe fala aje, anaweza vuka mpaka na aende kujenga nyumba huko kwa shamba kama hakuna mtu fulani amemdirect amempeleka huko. Nyinyi wenyewe, nyinyi wa Tanzania ndio mnapeana direction, ndio mnapeana hizo mashamba, mnapeana kazi kwa Warundi wafanye kazi. Alafu mtu anakuja anafanya hiyo kazi na mnamlipa kwa mwaka. Msidhani hatujui. Mwaka ikienda kukaribia kuisha, mnaenda mnamset, mnamfanyia setup ndio afukuzwe. Ile mshahara ungemlipa, unaenda unachukua kama ni 40% ama 50% unalipa huko, unaenda unalipa serikali ikuje imfukuze, imtoe huo mtu hapo, usionekane kama wewe umehusika. Nyinyi muda wenu upo tu. Si mungewaacha tu. Na alafu si lazima mtu kama umemshika umpige, unampiga ya nini? Alafu mtu mwenyewe hajajitikisa, mtu ako hapo ametulia, mtuhumiwa umemshika sawa, alafu amekubali makosa yake, mrudishe kwao, hiyo si shida. Mtu amekubali makosa yake, mrudishe kwao, si shida. Si lakini unakuja una treat mtu vibaya, unamuonyeshana kwa social media ni kama wewe ndio like nyinyi. Pambaneni na vita yenu, ng'ang'aneni na vita yenu na Wakenya, achaneni na Waburundi. Shida zetu zinatutosha, msituingilie na maneno zingine zenye hazi make sense. Ati oh, hatufuati sheria. Nyinyi mnafuata sheria gani? Watanzania wangapi wako Burundi na hawana vitambulisho? Na wengine hadi wameshapewa nani vitambulisho, ma ID za Burundi. Wengi wamekaa, lakini tunawacha wanaishi. Hatuna shida na neighbors, lakini nyinyi mkiona mtu ndio like mumepata opportunity ya kutesa mtu. We nijua hata akikuja na kibali bado mtamtreat vibaya. We know. Bado hata akikuja na kibali mtamtreat vibaya. Imagine sasa Kenya kwa border stamp peke yake inakuwa ni 5 so. 5 so unapewa stamp na hakuna maneno mingi. Lakini nyinyi, ai, hapana, hapana, hapana. Tunawaheshimu wa Tanzania, lakini nyinyi mmezidi sana. Jifunze kuishi na watu. Kila border, kila border. Si kusema hapo Tanzania peke yake ama kati ya Tanzania na Burundi, kila border. Tuseme kwa mfano like twende tuseme Kenya na South Sudan, kwa border lazima utapata wananchi wameingiliana bila vitambulisho. Hiyo ni kawaida. Alafu okay, tuseme Busia peke nani pia Busia ya Kenya na Uganda, utapata wananchi wameingiliana, wameenda wamevuka bila vitambulisho, wanapendana. Lakini nyinyi wa Tanzania ukiona Mrundi ni kama amekuja kukuibia nyinyi. Hapana, ndio maana Wakenya wanawachukia nyinyi. Enda angalia Sirari. Sirari unapata Watanzania wamejaa, wamejaa Migori, Kenya wamejaa hivyo. Achana na Gikomba vile Wakenya nyinyi mnasema, sijui Wakenya mnasema ati Watanzania wamejaa Gikomba. Enda angalia nani Migori. Enda angalia Migori venye wamejaa. Ingia Mombasa. Wamejaa Kenya wapo hivi na hawana vitambulisho. Ukiwauliza vitambulisho wanakuambia Kenya ni kwetu. Oh, nyinyi siku yenu ipo.
Jua kabisa kwamba hawa ni wahamiaji haramu. Sheria itaendelea kuchukua mkondo wake. Mimi kama mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wenzangu wa kamati ya usalama hatulali, tutakesha mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, mpaka tuhakikishe kwamba watu wote ambao wanaishi hapa chini na kutuharibia mazingira kinyume na utaratibu wanaondoka. Tunaanza na huyu, tunakwenda kumaliza na wengine. Tumetembea kwa mguu kutoka Nyarubanda mpaka tumefika Kagunga. Eneo hili, hawa watu wakazi wa eneo hili ambao ni raia wa Burundi walianzisha kitongoji chao hapa. Wamekaa hapa wakaona waanzishe utawala. Wanaanzisha kitongoji chao ambacho tulikipiga marufuku. Na sasa tumekwisha waeleza kwamba ndani ya siku 2 mpaka 3 zijazo tutafanya operation kubwa ya kuwakamata wale wote ambao wanaishi nchini kinyume na sheria.